Ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka Gilgal, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki ninayezungumza pamoja nawe ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Ninaomba tusome katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 2 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumza kuhusu siri ambayo adui hata angeambiwa hawezi kuifahamu. Siri ambayo adui hata angeambiwa hawezi kuifahamu. Kuna Biblia imezungumza habari ya neno wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Mtu anaweza kadhani Biblia inaongelea wanadamu wanaotawala. Hapana, Biblia inazungumza tabaka la utawala ambalo limo katika ulimwengu wa roho, ambalo kila ambayo yanaendelea ndani ya dunia yenye lengo la kuharibu kila palipo na kusudi la Mungu linafanywa na tabaka fulani liko kwenye ulimwengu wa roho. Hilo ndilo linaloitwa wanaoitawala dunia hii. Watu na dunia inaenda kama wanavyoiendesha, hasa hasa inapokuwa ni katika masuala yanayopingana na makusudi ya Mungu. Jambo hilo linafanywa kwa sababu lipo tabaka ndani ya ulimwengu wa roho linaloitwa wanaotawala dunia hii. Hicho kinachoitwa wanaotawala dunia hii ndicho kilichokuwepo wakati Farao anataka kuangamiza kizazi kizima cha wana wa Israeli kwa kusababisha vifo vya watoto wote wa kiume wanaozaliwa. Wakati anataka kufuta kizazi cha wana wa Israeli, hiyo ilikuwa ni nguvu inayotoka kwenye mamlaka za ulimwengu wa roho za hao wanaoitawala dunia hii, wanaopinga kila kusudi la Mungu. Ni watu hao hao wanaoitawala dunia hii ndio ambao walikuwepo wakati Danieli alipokuwa akiomba kwa muda wa siku 21. Malaika alipokuja akamwambia, tangu nilipoanza kuomba nilitumwa nije nikuletee majibu, lakini mkuu wa Uajemi akanipinga kwa muda wa siku 21. Nimekuwa nikishindana na mkuu wa Uajemi mpaka Mikaeli alipokuja kunisaidia. Hilo ni tabaka la wanaoitawala dunia hii, wanakaa katika ulimwengu wa roho. Hao ndio ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya Goliati. Akapanga vita dhidi ya wana wa Israeli, na halafu akaamua yeye mwenyewe kwamba wapigane mtu moja kwa moja, ili ya kwamba yule ambaye atashinda ichukuliwe kwamba jeshi lake limeshinda, na yule atakayeshindwa ichukuliwe kwamba jeshi lake limeshindwa. Huyo ni alikuwa chini ya nguvu ya maelekezo ya wanaoitawala dunia hii. Wanaoitawala dunia hii wamefanya mambo mengi, na hata sasa wanafanya mambo mengi, lakini jambo moja hawajui, hawajawahi kujua siri ya kwamba kila wanalofanya kutaka kuharibu mapenzi na makusudi ya Mungu juu ya wanadamu, hata wakati mwingine ili waue mpango na makusudi ya Mungu, wanalazimika hata kuua mtu mmoja ambaye wanajua ndani mwake limebebwa kusudi la kimungu. Wanatafuta hata kifo chake na wanapanga hata kumuua mtu mmoja, ili ya kwamba wakimuua wajue kwamba ule mpango wa Mungu Wameua. Hicho ndicho kilichotokea walipotaka kuua Yusufu. Hawakuwa ndugu zake tu, kulikuwa na wanaoitawala dunia hii walioingia ndani ya ndugu zake wakawatia wivu na chuki ya kumuua, lakini jumla walikuwa wanataka kuua ndoto za Yusufu za kutawala. Watu hawa wanaoitawala dunia hii ni wa ulimwengu wa roho, ni tabaka la watawala wanaokaa katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo hawalijui, wangejua, Biblia inasema wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Jambo moja hawajawahi kujua, japo kwa limejirudia kila mara. Wangekuwa wanajua wangeshaacha kabisa, lakini hawajui. Biblia inasema hawa wanaotawala, Mungu amna siri katika hekima yake ambayo amewaficha na hawaijui hata mmoja. Wangeijua hiyo siri wasingamsulubisha Bwana wa utukufu. Ndivyo Biblia inavyosema. Hiyo siri wangeijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Na siri yenyewe ni kwamba kila wanapojaribu kuua ili waharibu kusudi la Mungu ndani ya mtu, wanajikuta wameua upande wao. Yule waliyedhani ndiye wanayemuua, wanajikuta siye waliyemuua. Badala yake wameua wa upande wao, yule ambaye angetumika kutekeleza makusudi yao na mipango yao ndiye waliyemuua, wakiwa wanataka hasa kuwa huyu wa upande wa makusudi ya Mungu. Na hata wakijaribu wanajikuta wameharibu mipango yao na mipango ile ya Mungu wameipromoti. Angalia kila walipojaribu kufanya jambo la namna hiyo, waliishia kupromoti mipango ya kimungu, waliishia kusababisha makusudi ya Mungu yafanikiwe kwa 100% na ya kwao yaharibike kwa 100%. Na hayo wameyaona mara nyingi, lakini hawajawahi kabisa kujifunza wakasema kila tunapofanya tunashtukia tumeua vya kwetu na tumepromoti vya Mungu. Vile tulivyotaka kuviua sivyo tulivyoviua. Badala yake vile ambavyo hatukutaka kuviua ndivyo tumeviua. Vile ambavyo hatukutaka kuviharibu ndivyo tumeviharibu, na vile tulivyotaka kuviharibu hatujaharibu hata kimoja. Badala yake tumevipromoti kwa 100%. Watu tuliotaka ndio waangamie, sio walioangamia. Badala yake wale ambao hatukutaka waangamie, wale wa upande wetu ndio walioangamia. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wewe fuatilia kila mahali ambapo walijaribu kufanya, walishtukia wamepromoti mpango wa Mungu. Kuna wakati walitaka kumua Mordekai kwa lengo la kuua kizazi kizima cha Wayahudi ndani ya ufalme wa Ahasuero. Mtu mmoja anaitwa Hamani wakamtumia. Alikuwa katika madaraka ya ufalme kama mtu wa pili, wakamtumia sana, akafanya kila linalowezekana, sheria zikatengenezwa zinazowezekana za kuua Wayahudi na kuwa mpango wa Mungu kabisa juu ya kizazi hiki na ibada za kimungu kabisa, mpaka siku ambayo operation inaanza, umeshaandaliwa mti wa kumtundika. Kwa maana ya mti, naposema mti ni aina fulani ya msalaba ambao mtu anamtundika juu yake. Wakataka kumtundika Mordekai, wakati ndio tarehe ya kumtundika, siku ya kumtundika, mambo yalipinduka ghafla. Watu wakasema, wakiwa wanamwambia mfalme kwamba mti ambao Hamani amemwandalia Mordekai ili kumtundika upo nyumbani kwake, umesimama pale nyumbani kwake. Wakasajesi kwa mfalme kwamba tunasajesi ule ule ndio utumike kumtundika Hamani, na mfalme akaagiza ifanyike hivyo hivyo. Hamani ambaye wakuu wa anga, watawala wa dunia hii walitaka wamtumie kumuua Mordekai na kizazi cha Wayahudi, ndiye aliyeanziwa ule mti aliopangiwa Mordekai ukamua Hamani mtu wao. Sio hiyo siku watawala hawa dunia hii wa ulimwengu wa roho walishangaa sana, wakashtukia mtu wao, ajenti wao ndiye amekufa. Na haikuishia hapo, majeshi yao walikuwa wameandaa yaangamize Wayahudi. Kilichofuata baada ya hapo ndiyo yaliyoangamia, na Wayahudi wakapromotiwa sana. Hicho kitu kikageuka kuwa kiti cha enzi kwa Mordekai, akawa wa pili kutoka kwa mfalme, akatawala. Jambo lile lile la mti wa kumsulubisha likageuka kuwa kiti cha enzi kwa ajili ya Mordekai kutawala. Angalia masuala ya Samsoni, angalia jinsi ambavyo walifikiri Samsoni, sasa tumepeleleza nguvu zake zote mpaka tumejua siri ya nguvu zake. Wakajua sasa tumemalizana na hii vita. Lakini pasipo kujua na kwa mshangao wao, ile siku Samsoni wanasema sasa wa enjoy ushindi wao, ndio siku Samsoni Mungu alimtia nguvu, akatikisa jengo lilokuwa ukumbi mkubwa umemeza watu zaidi ya 3,000 ndani, wamekuja tena wakubwa wote, the chosen class, wale watu ambao ndio wenyewe hasa watawala wakubwa sana wa Kifilisti wako hapo, kuanzia mfalme wao na watu wengine wote wakubwa wamekusanyika wafurahie sasa Samsoni anavyodhihakiwa. Kilichotokea, Samsoni Mungu akamtia nguvu, akaitikisa ile nyumba, akaiangusha yote. Ikawa siku ile Samsoni aliua wafalme. Mwanzoni alikuwa anaua maaskari wa kawaida na watu wa kawaida, vijitu vidogo vidogo vinavyotuma mstari wa mbele. Zamu hii majenerali waliuawa siku hiyo, majenerali waliuawa, watawala waliuawa, mashehe wakubwa wa Kifilisti waliuawa siku ile, wafalme wa Kifilisti waliuawa siku ile. Shetani alishangaa, mkuu wa anga alishangaa, wanaotawala dunia hii hiyo siri hawajawahi kuijua, kwamba kila wakitaka waharibu kusudi la Mungu wanaishia kuharibu la kwao. Siku ile Herode akapanga kwamba auwe watoto wote kwa mpango kwamba ndani ya watoto hao atapatikana Yesu aliyebeba kusudi la Mungu la ukombozi wa dunia. Kilichoshangaza, aliua watoto, na mimi nahisi wale ambao baadaye wangekuwa ndio majambazi, wale ambao ndio wangekuwa wenye kuharibu ufalme wa Mungu, wale ambao pengine ndio huko mbele wangetumika hata kujaribu kupinga Injili, wale ndio waliouawa. Halafu Yesu akatoka mzima bado, na mpango na makusudi ya Mungu yakaendelea. Mpango wa shetani ndio ukaharibiwa. Wale ambao wangekuja kuwa maajenti wa shetani wa kupinga Injili pengine ndio akawamaliza. Yesu asifiwe. Hakuna jambo la ajabu kubwa kama hilo ambalo kila wakati shetani akijaribu kutaka kuharibu makusudi ya Mungu anajikuta ameishia kuharibu makusudi ya kwake. Kila anapotaka kuua wale ambao wamebeba kusudi la Mungu, anajikuta kwa sehemu kubwa ameua wale ambao walikuwa wamebeba kusudi lake. Na hilo somo hajawahi kulijua. Ndio maana nikasema kuna siri iko katika Mungu ambayo adui hata akiambiwa hana uwezo wa kuielewa. Wangeelewa masomo kama hayo waliojifunza kwa kina Samsoni, walijifunza kwa kina Goliati. Goliati ni mfano wa Yesu na shetani. Maana kitendo cha kusema tunapambana mmoja baada ya mwingine, atakemshinda mwingine ichukue kwamba jeshi lake na wote wa upande wake wameshinda. Ni sawa sawa na ilivyo alipigana Yesu na shetani, halafu aliyeshinda wote tukawa tumeshinda. Yesu aliposhinda kwenye vita ya Yesu na shetani kwenye msalaba, Yesu aliposhinda wote wa upande wa Yesu tumeshinda, na shetani aliposhindwa wote wa upande wa kwake wameshindwa, majeshi ya kwake yameshindwa, ufalme wa kwake ukawa umeanguka tayari. Mfano wa vita Vya Goliati na Daudi ni mfano wa vita vya shetani na Yesu, kwamba mmoja atakayeshinda jeshi lake limeshinda, na mmoja atakayeshindwa jeshi lake pia limeshindwa. Ndivyo vyotokea. Walipigana kwenye anga za msalabani, walipigana kwenye kifo cha msalabani. Yesu akatoka ameshinda, akaenda na kuzimu kule, wakapigana tena na kule kuzimu, kule kuzimu, kwenye malango ya kuzimu, Yesu akashinda tena, akachukua na funguo za kuzimu na funguo za mauti. Aliposhinda Yesu, ikachukuliwa kwamba wote tulio upande wa Yesu tumeshinda, na ufalme wa Mungu umeshinda, na ufalme wa shetani umeshindwa, na wote walioko upande wa shetani wameshindwa. Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, shetani angekuwa na jua hayo, asingemtuma Goliati kusema yale, maana hakujua kwamba anasema mambo ambayo anaamini yeye ndiye atakayeshinda, kumbe kinyume chake yeye ndiye atakayeshindwa. Kila ilipowahi kutokea mambo ya hivyo, anayeshinda ni Mungu. Kwa Yusufu wote mnajua, angejua kwamba Ibrahimu atakuja kuzaa wakombozi, mkombozi na taifa ambalo litazaa mkombozi, asingemfanya Ibrahimu kwa tasa. Akamfanya kwa tasa akidhani anaharibu, maana alishaanza kuona wazo la Mungu ndani ya Ibrahimu, akajaribu kumfanya kwa tasa, lakini alipofyatuka moja tu akazaliwa mmoja kwa Ibrahimu. Oh, haleluya! Taifa likazaliwa jasiri lenye nguvu kuliko mataifa yote, na ndani mwake akazaliwa mkombozi wa dunia, tena mfalme wa milele. Shetani angejua hayo, angemwacha Ibrahimu akazaa watu wa kawaida kama watu wengine. Kumbe wale waliowafanya wazae wanazaa watu wa kawaida ambao nguvu yao hakuna kitu. Lakini Ibrahimu alipofanywa tasa, siku alipozaa alizaa mmoja ambaye shetani hata sahau hiyo historia ya huyo mmoja kuzaliwa. Historia ya huyo mmoja tu kuzaliwa, shetani hawezi kuisahau. Imetikisa ufalme wake, imeua mipango yake, imeangusha ufalme wake, imeangusha dola yake. Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni siri ya ajabu. Na mimi ndugu unanisikiliza, sina nafasi ya kutoa mifano mingi, Biblia imejaa mifano ya namna hiyo, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba hata wewe usiogope ili mipango unayoiona kama mti wa kutundika Mordekai, na wewe kuna nguvu inataka watu wamekupangia kwamba kutundike wakuue, wachawi wamejipanga wakuue, wengine wamejipanga wakuondoe kazini, wengine wamejipanga uwe biashara yako, wengine wamejipanga uwe ndoa yako. Wewe angalia upande wa pili, hapo kuna promotion inakuja na kuna anguko la mpango wa hao hao na mpango wa shetani unaokuja. Anguko kubwa linakuja juu yao, wala si wewe. Wewe inageuka kuwa utawala, inageuka kuwa kiti cha enzi, inageuka kuwa utukufu. Yaani hiyo inakwenda kukamilisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako kwa 100%, na inakwenda pia kuwa mpango wa shetani dhidi ya maisha yako kwa 100%. Kwa sababu hilo somo shetani hata kaa alijue, anakaa kijaribu, na kila kijaribu anaharibikiwa, watu wake wanaharibikiwa, na watu wa Mungu tunazidi kutukuka, watu wa Mungu, makusudi ya Mungu juu yetu anazidi kufanikiwa. Kwa hiyo wala hatuogopi. Kila tunapoona kama kuna hatari ya kuua mapenzi na makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu, vichwa vyetu vinachangamka, kwa sababu tunajua hapo sasa ndio promotion imekuja, ndio kuinuliwa kumekuja, na mpango wa Mungu kwa 100% na kwenda kufanikiwa juu yetu, na halafu mpango wa shetani unakwenda kufa kwa 100%. Kwa sababu hiyo ndio siri ambayo shetani mtawala dunia hii amefichwa, na hata hivi tuko tunamwambia, na hata hivyo hataelewa. Hivi tuko tunampa siri hiyo ambayo imekuwepo tangu mwanzo, hataielewa kwa sababu hakuwahi kuielewa. Maana nimesema kwamba hii ni siri ambayo adui hata akiambiwa uwezo wa kuelewa hana. Maana angekuwa na uwezo wa kuelewa asinge Sulubisha Bwana wa utukufu. Angekuwa ana uwezo wa kuelewa hata hiyo vita anayofanya na kanisa angeiacha, hiyo vita anayofanya na watu wa Mungu angeiacha, hiyo vita anafanya na ndoa yako wewe mtu wa Mungu angeiacha, hiyo vita anafanya na huduma yako mtu wa Mungu angeiacha, hiyo vita anafanya na kazi yako angeiacha, hiyo vita anafanya na huduma ambayo Mungu amekupatia na mapenzi ya Mungu juu yako angeiacha. Lakini hana uwezo, kwa sababu hilo somo hana uwezo wa kulisoma akalielewa. Yuko Mungu ambaye ametengeneza siri ambayo imekamata akili za shetani na wajumbe wake, hata wangeambiwa hawawezi kuelewa, na hata sasa hawawezi kunielewa. Kwa hiyo watazidi kuanguka kwa sababu hawana uwezo wa kuelewa hili somo. Mungu wa mbingu na nchi akupe kuelewa, maana wewe umepangiwa kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Wasio ndani ya kusudi la Mungu hawana uwezo kuelewa, maana ni lazima waanguke, maana ni lazima wapigwe, maana ni lazima ufalme wao usambaratike. Kwa hiyo hawata wakinisikiliza bado hawawezi kunielewa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Baada ya maneno hayo, hebu mwamini Mungu, changamke. Nataka nikuombee baraka ya Mungu. Utatembea katika ushindi katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, naomba niseme asante kwa siri hii ya ajabu ambayo umemficha shetani na wote wanaoitawala dunia hii. Wangejua wasingesulubisha Bwana wa utukufu, wala wasingefanya Ibrahimu kwamba awe tasa, wala wasingetaka kumua Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego kwenye moto ule au kwenye tundu la simba katika nyakati tofauti tofauti, maana wangejua watakokufa ni watu wao, na baada ya hapo Mungu wa Israeli ataabudiwa kwa tangazo na sheria ya nchi nzima. Wasingethubutu kutengeneza zile sheria, lakini hawakujua, hawawezi kujua. Na hata baada ya kujifunza kwa tukio moja hawakujifunza kwamba wasifanye na lingine. Asante kwa hekima hii Bwana, asante kwa siri hii uliyoificha, na mimi nakutukuza kwa ajili ya siri hii Bwana. Inatupa changamko, inatupa ushindi. Na leo nawatabiria watu wako ushindi kwa jina la Yesu, na watabiria watu wako mipenyo kwa jina la Yesu, na watabiria mauti zao zigeuke kwa viti vya enzi kwa jina la Yesu Kristo. Maanguko yao yageukie kuwa kuinuliwa kwao na kutukuka kwao kwa jina la Yesu Kristo, na adui aanguke kinyume na matarajio yake katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen.